Na wakazi wa eneo la Budalangi, kaunti ya Busia, wanaitaka serikali kujenga vizuizi vya maji ya mafuriko, yani dikes, ama kuwatengea shamba mbadala ili kuepuka athari za mvua ya El Nino inayotarajiwa kuanza. Wakazi hao wanasema kwa muda mrefu wamekoseshwa usingizi na athari za mvua kutokana na eneo hilo kuwa tambarare, udongo usio na uwezo wa kushikilia maji kwa muda mrefu na kukaribiana na ziwa Victoria. Asasi husika kama vile Red Cross na idara ya kushughulikia majanga kaunti ya Busia aidha zimesema zimeweka mikakati kuhakikisha wanawakinga wakazi dhidi ya athari za mvua hiyo.
Eneo la Budalangi katika kaunti ya Busia limekuwa likiathirika kila kunyeshapo, kwani aghalabu wakazi hupoteza mali ya thamani na kulazimika kuhamia maeneo salama. Eneo hili la Sango ni tambarare, udongo ukikosa kuwa na uwezo wa kushikilia maji kwa muda mrefu na kukaribiana na ziwa Victoria kuna haribu hali zaidi. Uwezekano wa mvua ya El Nino sasa kwao ni sawa na ndoto mbaya, ombi lao likiwa madhubuti.
Kumbuka hadi mtutengenezee hiyo dike, tunaweza furahi kwa sababu hiyo dike sana vyenye haijajengwa ikifika mwisho vyenye inatakikana, hiyo dike ikijengwa ikifika huko mwisho, hiyo maji hayawezi kutusumbua sana.
Kama kuna mnaweza pata mahali pa kuhamia wakati wa mafuriko, manake hatuna mambo na mashamba. Inaenda ikiisha tena tunarudi kwa manyumba, ikija hali ni hiyo hiyo kila mwaka.
Rogers Ouma na Michael Otuba ni wavuvi, ila maji ya El Nino wanasema bayana yatawazidi ujanja. Wanasema licha ya eneo hili kuwa kitega uchumi kwao, ni hatari tena sana, hasa wakati wa mvua kubwa.
Hapa mali tuko maji nafikange na baki hapa, tunalala juu. Kukula ni kwa boat, kukaa ni kwa boat. Kulala hata maybe unaweza lala kwa hiyo boat. Juu saa maji ni mingi kwa nyumba iko kupika na pika ndani ya boat.
Maji ikija tunaumwa na umbu. Kuna dudu zingine ambao zinatuingilia kwa miguu. Sasa sisi tuko kwa tabu sana, lakini hapa ndo tunapata uchumi wetu.
Zaidi ya familia 30 ambazo bado zina makovu ya mafuriko ya miaka ya nyuma zimepokea msaada wa vyakula na vifaa muhimu kutoka shirika la Msalaba Mwekundu, huku shirika hilo na asasi nyingine zikitoa hakikisho la utayari wa kuwahamasisha na kuwakinga wakazi El Nino ibishapo.
There is awareness that has been going on. As a team, we've been working with the local community, the chiefs, assistant chiefs, and even our volunteers and the CHVs at this particular community and others that are around this place to create awareness on the El Nino rains and to sound an early warning for early actions to be put in place so that we reduce the effects and the potential effects of the heavy rains that will result from the El Nino.
Tumeweka mikakati kwa kukumbatiana na mvua ambayo tunatarajia ya El Nino. Kuna mafundisho watu wamepatiwa, kuna matayarisho kama department ya disaster response and management wamejiweka tayari kukumbatiana na mvua ikiwa itazidi kiwango, kufundisha na kutayarisha hata kuweka watu kadhaa tayari kurespond.
Tayari baadhi ya sehemu tofauti nchini zimeanza kushuhudia mvua kubwa yenye uharibifu. Alan Ochanda, KTN News.
Mzee mmoja mwenye umri wa miaka 70 anaendelea kuuguza majeraha katika hospitali ya rufaa mjini Busia baada ya kushambuliwa.